Sasa nataka nitumie tamasha hili, na nimelalamikiwa na wananchi kuambia kwamba kuna hali fulani sasa jioni kwenye saa 2 saa 3 na kuendelea, watu wanavaa mavazi ambayo ni aina fulani ya kuvutia biashara za aina fulani. Tunafanya uchunguzi wa kina kuhusu jambo hili, na nataka nimwambie mkuu wetu wa polisi wa mkoa na wakuu wangu wa wilaya, tutapita katika nyumba na katika nyumba za wageni kutaka kupata vitambulisho vya watu wanaolala katika nyumba hizi na kwamba wanafanya nini katika mkoa. Tulipokutana katika Assemblies of God pale, tulipozungumzia habari ya compassion, niliwaambia takwimu za uharibifu mkubwa za mimba utotoni, lakini tukaona pia kwamba idadi ya vijana wetu inaongezeka ambao wako secondary school na primary school ambao wanazidi kupata mimba. Sasa nitangaze leo kwenye tamasha hili na wakati hapa tunapokiri kwamba Bwana Yesu alifufuka, msije mkafika mahali mkatulaumu kama serikali. Hapa dawa yake anza kutafuta tiketi, ama urudi kwa mdogo wangu Makonda, au upite uende ukakutana na mwanajeshi kule, mwanajeshi kule kituo. Kwa hapa kwangu TABORA, hapa ni break, hapa ndio umefika, hapa ndio headquarters. Hapa hatutakuachia, hapa tunashuka na wewe jumla jumla, tutakupiga kushoto, kulia na katikati. Yaani wewe mikoa sana umepita huko, uliona kwamba wewe ndio unakuja kufanya biashara za ajabu ajabu hapa, ni mkoa wa TABORA. Wewe wacha hizo vitu, wacha kabisa hiyo. Mimi nataka niseme kabisa hapo, wananchi, naomba mtusaidie, na naomba nitangaze vita hivi. Vita hivi kuweza hapa sio serikali tu. Vita hivi kuweza hapa ni ushiriki wenu nyinyi vijana, wakina mama na wakina baba wa mkoa wetu wa TABORA.